Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anafundisha katika mafundisho yake, kuna jambo ambalo alihimiza. Alisema ya kwamba heri wapendao na kutenda amani kwao, kwani wao ndio ambao watakaoitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo hallmark moja ama kitu kimoja cha kuonyesha watu ya kwamba wewe unamcha Mungu, unampenda Mungu na ya kwamba unafuata mafundisho yake ni kuweka amani na kila mtu. Na hata wakati huu ambapo tunaelekea siasa, ni vizuri tukumbuke ya kwamba hawa watu ambao wanasimama ni ndugu zetu, ni dada zetu, hawa watu ambao tunapiga kura bado ni sisi wenyewe, ndugu, dada, baba, mama, na ya kwamba hata baada ya uchaguzi bado tutakuwa tunaishi pamoja. Kwa hivyo ni himizo ya kwamba tuweze kuweka amani, na sio wakati wa uchaguzi tu peke yake, kila wakati, kwa sababu kitu ambacho huwa kinanipa changamoto, wanajiuliza wakati mwingine, kwa nini wakati wa uchaguzi kama huu tunauliza kabila la mtu, na wakati ambapo ni mgonjwa ufika hospitali ulize kama daktari ni kabila gani, ukifika kwenye gari ama bodaboda unapanda umuulize ni kabila gani. Kwa hivyo ni himizo tu ya kwamba tuhifadhi amani katika kila sehemu, ndani ya manyumba yetu, kazini kwetu, mahali popote tunapoenda. Huu ni wito ya kwamba tuhifadhi amani. Sisi kama viongozi wa kidini tunataka kuwe na amani miongoni mwa dini zote na hata watu wote, umma wote. Asante sana.